Hey guys, welcome back to our channel. I'll be your host Koi Wangui, and welcome to the Look Show. And my co-host for today is
Ghost. Hey, ni sawa. Niajeni mazee watu wangu mazee, my name kama kawaida it's King_Luke, and thank you for creating that time to watch manzee the show. And our guest today, we have a lady, we have a beautiful lady.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
She goes by the name Joy Musiq.
Mm-hmm.
Anafanya mziki mzuri. She has done so many covers there on YouTube. You can check her music. Joy Musiq.
Yes.
Sasa, karibu sana to the show.
Poa sana mambo. Thank you.
You look good. You look very good.
Thank you very much. Thank you.
Anakuchanganisha kwani?
Unajua leo mko wawili. So in case of any whatever
Oh, eh.
please, my boy child, you understand.
Okay, but she has a cute smile though.
My boys watanielewa.
Oh, thank you.
No, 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 please.
Thank you.
You know, you're adding on the confusion thing.
Okay, okay.
Lakini je, umekuwa poa?
Yes, kabisa. We thank God.
Manze, ulikukuja some time back alafu shughuli zikakuwa mingi pia.
Shughuli mingi, but we thank God. And we thank God for people like you who are very patient.
This
Very
we
Yeah.
patient.
exist. I want to announce that patient people like me exist.
Yes.
Are you sure?
Nice. Yeah.
Thank you for coming. We really appreciate for creating that time to be with us.
Thank you for having me. Thank you.
Yeah, so we want to understand your journey in the music industry.
Okay.
So when did you discover you can sing?
Well,
Yeah.
unajua, most people say they started singing when they were young, which is the same case.
They were young. Uh-huh. Uh-huh.
But at that time you don't realize it's a thing.
Uh-huh.
Unafikiria you're just singing for fun and everything.
Yes.
But I think when I got to high school, unajua high school is where you explore your talents, your hobbies.
Uh-huh. Yes. Watu wa music festivals ni nyinyi.
Yeah, au sasa, au sasa. So when
Wewe ulikuwa unaenda music festival juu kuna talent, si kama Kui alikuwa anataka funky.
Ah, wewe
funky too.
Alikuwa anataka tu kutoka shule.
unachoma. Mbona unajiongelelea? Sio mimi, ni wewe.
Yeah. So yeah, when I was in high school, that is when I think I took it seriously.
Yes.
Ka join several bands, zile, bands sasa za kuperform whenever kuna events.
Yeah. Uh-huh. Mm-hmm.
And then after high school, kila mtu anaishi different counties, so band ikaisha.
Uh-huh. Uh-huh.
So at that time, nika after high school, I went to music school.
Yes.
Inaitwa Kasanga, it's in Nairobi, Kasanga Music School.
Uh-huh. Uh-huh. Kasanga Music School, yeah.
Yeah, I studied music there.
Uh-huh.
And then from there, I started doing the covers.
Uh-huh.
Nikaanza na the first one, Muite, pole pole tu.
Uh-huh.
Actually, I was doing it kutest. Nikakwambia, testing the industry.
Testing the industry.
Kuona kama nitapata subscribers. So that is when I started.
Uh-huh.
And eventually, tu nimeenda nikigrow hivyo. And then I did my first original song nilifanya last year, 2020, December, actually December, and I released it this year, January.
Yeah. Mm-hmm. Uh-huh. Mm. Uh-huh. Yeah.
So that was my first original song.
So talking about the industry, and as much as we are doing the industry, you're in ministry as well.
Yeah.
How did you come to that decision of doing ministry?
I mean, kwani kuna option nyingine kama si God? I don't know.
Ni Mungu tu.
Oh, nice.
Ni God too, you know.
Like I struggle kuchagua which side.
Uh-uh, uh-uh. I know.
Uh-huh.
For me, it's easier. It's easier to write gospel songs
Uh-huh. Uh-huh.
because I feel like it's more of my communication with Him. So everything I want to say to Him, I say it in my songs.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Najua hamjasikiza originals, but when you listen to them, most of them are like, whenever I feel like I feel like I want to appreciate God, that is how I do it.
Uh-huh. Uh-huh.
Naifanya through my songs. If I feel like I want to praise Him, that is how I do it.
Uh-huh.
If I feel like I need Him so much, that is how I do it in my songs.
Uh-huh. Uh-huh. Well,
So that is why kwangu, it was too, yeah, it was just a decision I made.
yeah. So when you feel like you want to give thanks, una nini? What about when you feel low and you feel like God hapa huko?
Mnaandika.
What do you do?
Same thing.
It's same thing. What do you do?
Yeah, you're right. You're right. So, writing, for me, writing relieves a lot of emotions and stress and pressure.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
So, hata kuna hiyo stress when I'm feeling low, kunaandika tu.
Yeah. Uh-huh. So talking about write, Simona, you're a music writer. Have you written for others? Like song?
For others, I wouldn't really call it Writing for them, but tunaandika pamoja.
Yeah. Oh, mnashirikiana.
So yeah, so that, yeah, tunashirikiana because I also did that as a unit kwa music school.
Aha. Aha. Oh, music writing.
So nikiwa na friends, yeah, songwriting. So when I have friends wenye wana try kuandika and it's not working, mi come through, tunafanya songs pamoja.
Aha. Aha.
Kwa nini unamwangalia?
Namwangalia juu najua sasa yeye.
Anatuma signal.
Eh.
Yeah, so yes.
Oh, so as Joy, what's the challenge that do you think? What challenge do you think female gospel artists go through as Joy?
As Joy.
Yes.
Well, female artists, I feel like when you speak of challenges, people go through different challenges.
Aha.
People go through different challenges because utasikia kuna mtu ako na financial challenges, unajua.
Yes. Aha.
And then there are those that are maybe harassed as females.
Oh, yeah.
Those cases will happen.
Aha.
So I actually think when it comes to challenges, every person has gone through. But kuna zile too general, the financial ones, unajua pesa, it's a big challenge.
Yeah. Pesa, it's a big challenge ever.
Na pia marketing, kumarket sometimes it's quite tough.
Aha. Aha.
Unajua you need platforms like this one, and we really appreciate. Tukipata platform kama hizi, by the way, we really appreciate.
Zikuwe mingi, zikuwe mingi mob.
We really appreciate.
Manze, we appreciate you.
Yeah, so challenges ziko, but I feel like they're more individual.
Aha.
Kila mtu kuna zile ana go through. Juu kuna ule msi ako na pesa yeye kwake kwa video hata haoni kama ni issue.
Yeah. Aha.
And then there are those wenye wana struggle ku come up na finances just for one video.
Aha.
So yeah, I think challenges are diverse.
Na hii noma ya the ladies who say they don't want to be categorized as a female artist or as in mnapenda kuitwa you are an artist, not a female artist.
Yeah.
What's your take on that?
I mean, many dem, so mbona nikatae kuitwa female artist? But I think
Wanasemanga kuna mademu sema call me an artist, no, don't categorize me as, because they think like when you categorize them as female artists you are like unasema ah, wasanii wa mademu nao hapana, unaona?
oh, they don't want to be categorized. Yeah. I think ni preferences too. Like mtu ana prefer to, hataki kuitwa hivyo. I think it's just I don't think there's something, a concrete reason tunaweza sema.
Aha.
I think it's just preference.
Aha.
Mtu ana prefer to hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
So kuna projects zenye we should expect from you?
Yes, kuna projects kadhaa I'm working on right now.
Aha.
And expect some good music, I believe.
Umekuwa ukiwa kina producers wa gani?
I have one very amazing producer, anaitwa JR on the keys.
Aha.
That is my only producer. I najua chemistry is very important.
Oh, chemistry.
Yeah, so yeye ndo
Yes. Kumbe hii jina mlikuwa wasanii mlikuwa mmeitumia mahali. Yaani wasanii mkasoma chemistry. Kitu itawasaidia tu hapo tu ni jina chemistry peke yake. Content kwa chemistry mkaiacha. About chemistry, nini unasema ulisoma shule ya chemistry ya kusaidia sahi kwa maisha?
Yeah.
Ama ni nini ulisoma chemistry unasema hii haijanisaidia kwa maisha hii?
Yenye imenisaidia na haijanisaidia. Kuna kitu ilikuwa inaitwa chromosomes.
Chromosome.
What are those?
What else?
What are those?
Why are they helping?
Yeah.
Where?
Yeah.
But then
Labda zinasaidia koi hapa na anajifanya peer pressure isifanye ujifanye ikusaidii.
Like, oh yeah. No, hata sikuwa nakumbuka chromosomes by the way.
Oh. Mimi nimeflow.
Hata heri nakumbuka.
Mimi nimeflow. Yeye ikusaidii mahali.
umeflow nayo tu. Si, okay, sijui by the way. Na kina Nyika Plateau.
Sio anataka ujue nchi, uelewe dunia.
Uelewe.
Wo ushaenda Nyika, ushaisikia mtu amekwambia ametoka Nyika Plateau.
Bedhe nyika iko? Iko? Iko wapi?
Iko mahali, iko penye nyika iko.
Ai.
Iko nyika.
Iko tu nyika.
Iko nyika.
Ni plateau iko nyika.
Iko nyika. Yes. Yeah.
Nyinyi kwani mlikuwa mnapenda ulikuwa unapenda subject gani ukiwa shule?
Languages.
Languages.
English and Swahili.
Wewe pia ni wa languages, nasikia Kizungu nawe mnateremsha.
English tu. Kiswahili? Kiswahili, no.
Mnaongea, najua mnasema vitu zenye hazitusaidii. Kuna vitu zilikuwa sijui matamshi, kiwakilishi, kishirikishi, kinikitisi.
Fasihi simulizi na fasihi andishi
Huyo si mtu ule, huyu mkosho mtu wa kwenda mahali akapiga guesswork akasema
ni wahenga.
wahenga na waenguzi nao walipata kusema
Yeah, tuachie. Tuachie.
kitu inakusaidia kwa chemistry ni gani?
Kwa chemistry. Hiyo jina yenyewe tu.
Oh.
Wow. Huyu ni mkali.
Hadi ile kumix vitu, hakuna vitu una mix kwa maisha.
Kina sodium. I think it's just the term itself, chemistry. The bonding.
Chemistry. The bonding.
Yeah, that's enough.
Yeah. Yeah, that's enough. Iko tu sawa, inatosha.
Koi.
What question do you have for this lady?
What else does Joy do apart from music?
Where, apart from music, what else I do?
Aha. Yes, you know, people, watu walifanya mziki peke yake, COVID na ikakuja na ikaambia wasanii hakuna show. Sasa wewe tuseme, what do you do?
I think my life is basically revolved around music, because if I'm not recording, I'm probably somewhere performing.
Yeah, huh? Yeah.
If I'm not performing, I'm somewhere vocal coaching. If I'm not coaching, yani that is just my life.
Uh-huh.
It's just revolved around music.
Unafanya voice coaching pia?
Umesikia uende class. Please. Coach him.
I know, you know I can sing.
Coach him.
Ni challenge niimbe, ni challenge.
No. Imba.
Ni challenge.
Imba.
Kama boychild ukitaka kuimba kwanza unasema oh yeah yeah. Yeah yeah yeah. Ulala la la la.
Director, kuna venye huyu msanii anaweza toka tu kwa issue.
Director, unanisikia aje kwa masikio? Sinaimba vizuri.
Director.
Sinaimba poa. Music coaching, alafu una coach kina nani? Kuna church labda una coach wasee nini nini?
Individuals.
Aha.
I've not had a chance to work na a group, but nimekuwa niki have individuals, private classes.
Aha. Aha.
Maybe mtu akirecord song before recording, tuna work na yeye before record, tuna work on the song before record.
Aha.
Na pia ile ku go through song corrections, maybe kama flow iko nje, some of these things.
Yeah.
Hizo ndo vitu mostly mi hufanya.
Yeah.
Yes.
So guys, sijui kama mnajua. So this lady Joy Musiq, kuna parody amefanya. Amefanya pale music, pale ukienda pale YouTube utapata amepiga parody.
Akona viewers, oh damn.
Na hiyo parody iko over 4 million views.
Hey. Hey.
4 million. Yaani watu milioni walienda hey.
Heri yeye.
Hey.
Heri yeye.
As in, mkipata tuseme views ka hizo, do you guys make like a lot of money ama to give us, tuelezee tujue hii mambo.
Oh, kuna earning, there is earning, there is earning kwa mwenye the owner of the channel.
Kuna earning. Aha. Aha.
As long as umefikisha hizo 4000 watch hours, 1000 subscribers, you start earning.
Yeah. Aha. Aha. Start earning.
You start earning. So kuna vile wanakata taxes zao and everything, wanakupatia share yako.
Tax imekuja recently, si ndio? Ilikuwanga iko kitambo.
Haiko, imecome too recently.
Aha.
So kuna ile share tu unapata.
So what does it take for guy like a song to reach such kind of views? Is it marketing ama?
Most definitely marketing is really important, but unajua pia ukianza kuna wale ile fan base unapata, and it is really important.
Aha. Yeah. Yes.
Unajua pia ukienda ukigrow wanaenda wakiongezeka, because hata mi nikianza my first cover song sikuwa na subscribers wenye niko nao sahi, si wengi, but sikuwa nao, but eventually as time goes by unaenda ukipata.
Aha. Yes. Yeah. Aha.
Pia marketing platforms ukipata, watu wana get kukujua, the more una relate, the way una relate na watu pia is really important, because ukirelate na watu vizuri, they'll come looking for what you're doing.
Ukipata. Aha. Aha. Yes. Yeah.
So it is very important. Pia marketing ni muhimu sana.
Yes. So hii ni ile segment ambaye mimi narushia huyu msichana na aweze kucheza kama yeye.
Huyu msichana ni nani?
Okay.
Unaniita aje hivyo shwari?
Oh, okay, this lady.
Why? Much better.
Yes.
Okay, so I'll ask you 5 interesting questions.
Oh God.
Si ngumu.
Okay.
Yeah, so here we go. You ready?
Okay. Yes.
1, if you had 3 wishes, what would you wish for?
Three wishes.
Just 3.
Whoa. If I had three wishes.
Yes.
Okay, one, I would really want to be really happy.
One.
Really, really happy.
Happiness number one.
Really happy. Like, really happy, happy.
Yes. Happy in a relationship, happy in what?
General happy. General happy.
What aje kukujazia maswali?
Hey.
Sio wewe umeulizwa.
General happy.
Are you happy right now? Ama unaweza sema no, ama yes.
Where I am happy. I am happy.
Yeah.
Second one is probably successful. I think everyone wants to be successful.
Yeah, true.
I will also want to be successful. Ya tatu, aki sijui, nitawaambia next time nikikuja.
Aha. Tatu.
Hiyo nieke, ni deni.
Sasa kama ni jini angekuwa hapa angekwambia rap. Come.
Oh.
Mwambie pass, mwambie oppose, oppose.
Give me time. Okay. Second question, what would you rather throw away?
Okay. Okay.
Love or money?
Hey. Maswali ingine
What would I rather throw?
throw away.
Love or money?
Na ukumbuke huko wash wash bado hujaingia.
Love or money?
Eh.
Ai, hata Jesma haikuwa ngumu hivi.
Love or money?
Mi ni targeter.
Hii maswali yote ya chemistry hakuwa na ngumu kama hii.
Anytime. I love. Okay, I think both are important.
We, tumeambiwa uchague moja.
Zote ni important.
Would you rather throw one?
Throw, which one do you throw?
Love or money?
God.
Na ukumbuke pesa inunui mapenzi. Hey.
Aki mina request to kupass hiyo swali.
Na mapenzi inunui pesa. Aya, we lazima utupee jibu.
Umejua umepass mara ngapi?
Mtu amengoja jibu pale hapo unasema we, ah, ah.
Love or money?
No.
Eh.
Love or money? Love or money?
Yes.
Money.
You'll throw away money.
Heri ubaki na love,
I will.
I'll come collect it.
utupe pesa.
I throw away money.
Uh-huh.
I hapana. Okay, I don't know. Honestly,
Ni ngumu.
You don't know.
ni ngumu. I've never really thought about it.
Oi.
Both are very important.
Yes.
We, ayo swali ni ngumu.
Love and money.
Pass.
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 Hizi zingine usipass.
Mimi si ya mgeni, lakini si time yangu, muulize.
Aya.
Wewe najua ungechagua amani. Nakujua.
Ehe.
What's the most beautiful place you have ever seen? Ama place unaweza taka kuenda?
Most beautiful place I've ever seen na naweza taka kwenda.
Yes.
Yes.
For some reasons, I love Hawaii.
Ooh.
I don't know.
Hawa ni watu wa
Hawaii.
Napenda Hawaii.
yachts.
Hawaii. Sijui kama
Yeah.
Yachts.
ona
Hawaii.
Sorry.
hii jina Ben anaweza tamka kweli. Ben ako behind the scenes.
Ben unaweza tamka Hawaii.
Yeah.
Hawaii. Yeah. Hawaii.
Hawaii.
Yeah.
Oh, nice. What was your fondest memory in school?
My fondest memory in school. My fondest memory in school.
Yes.
Gosh.
Najua ikuwa lab.
Kwani uko na mingi?
Sawa, si lab, funky maybe.
Kama ni vitabu pia, labda ilikuwa time ya English lesson, una get?
DH. Beli ya lunch. Si useme beli ya lunch.
I think ni kale ka usingizi kaloka.
Ooh,
I would go back for that.
Na mbona hii usingizi ni common? Nilikuwa nafikiria ni
Kwanza tamu. Kwa tamu.
na ukienda kwa bed hakuna nothing.
manze.
Usingizi ya loka ilikuwa tamu sana.
Si ndio?
Aha.
Kwa hivyo hiyo ya ile tu ya ile ya 5 minutes, ya msha after 5.
Ile tu. Alafu ile mpaka unakaa hivi ndo usipatikane.
Ile unatoka class hadi uliwekelea kitabu kwa loka jana. Ukifika pale unakaa tu hivi.
Okay.
That one, that one.
Yes.
The last one.
Okay.
Uh-huh.
What's the most weirdest talent you have?
Most weirdest talent I have.
Weirdest talent ama gift. Yeah. Kama wewe ni mtu unaweza finya ugali kilo 2, tuambie tu hapa.
Okay, most weirdest.
Yes.
Most weirdest talent.
Yes.
Hizi maswali mlitoa wapi?
Maybe wewe ni mtu unaweza catwalk vizuri.
Ah, ah.
That's a weird talent.
Ama kudraw eyebrows.
Ah, that's a weird.
Huwezi finya sembe kilo 2.
Huh?
Wa? Wa?
Wewe una weird talent.
Sina imagine.
Hey, where do you have a weird talent?
Sina a weird. Unless let's say maybe
Ama we akupee sample, wewe uko na weird talent.
We peana.
sijai discover.
We peana. We peana. Mwenye mnaweza jiuliza maswali alafu najiuliza.
Wewe unauliza maswali hata unajibu yako.
I don't think nime discover yet.
Hata mi think niko hapo kwa cover.
Hauna?
Sija discover a
Me, I got it.
You
weird talent.
I
got it wewe,
Gani?
got it.
which one?
Tena. Tena.
Mi naona ile nimewambia sembe. Mi ni mtu anaweza finya sembe.
Kilo mingi.
Ila ya hivi.
Yeah. Sembe. Si ile ya kurusha juu design ya ugali man. Mi ni mtu naweza finya sembe vizuri.
Oh,
Kule.
Naweza ifinya passionately.
unafinya. Endelea.
Okay.
Umemaliza?
Yeah, that's it. Yeah, that's it. I hope you enjoyed the session.
Thank Yeah, I did very much.
Oh.
Thank you.
Hizo maswali ziko sawa.
Hey.
Lakini amepass mingi.
Alafu ukienda pale unajua kuna, she has a friend called Petra.
Thank you.
Okay.
Petra, wow.
Petra anafanya kazi mzuri on YouTube.
Yeah.
Yes.
Yeah.
So tunaambia our time is out. Yes. So uende ulize Petra, mwambie akupe jibu.
Niambie Petra nipe jibu.
Yeah.
Sawa.
Petra akupe jibu yake safi.
Nitaambia Petra.
So as we conclude, maybe I want you to talk to someone who is going through a rough time. Yeah, as you face this camera, as we conclude.
Talk to someone who's going through a hard time.
A rough time, yes.
Which camera? This one? Which camera?
We don't that one, yes.
This one. Okay.
To whatever it is. I believe at the end of the day,
Yeah. Yes.
kila kitu ita end up kukua fiti. You just have to be strong for yourself and for everyone who loves you.
Yes. Yes.
And life si rahisi, by the way. It's really tough.
Yeah.
A lot of you have expectation maybe zinakuwa shattered, ama pengine you're going through things that you can't even tell anyone.
Yes.
Someday you will get over whatever it is na kila kitu ita fall right into place. So just be strong, hang in there, na God ni mso ata come through, trust me.
Yeah. On that point, do you think kila mtu ako na challenge yake ama kuna mtu ana challenge?
Yeah. Hakuna mtu ana challenge.
Yes.
Just that challenges ni different.
The difference.
Yeah. Kuna wale wenye like wako na heavy heavy challenges na kuna wale wenye tu wako tuna tu challenges to slight wenye wana deal nayo, wanamalizana nayo.
Yes. Yeah. Yeah.
And then there are those that have challenges sana, like big ones.
Yeah. Yes.
So kila mtu ana go through challenges, I believe so.
Yeah. So but God hawezi kupea challenge huwezi manage, si ndio?
Yeah, exactly. Hawezi kupea yenye huwezi handle.
Yes, your social media handles and your YouTube channel.
Okay. My YouTube channel ni Joy Wanjiru. Instagram Joy Music, music with a Q. Pia Facebook ni Joy Music, music with a Q.
Yes. Yeah. Yes.
Yes.
So guys, that was Joy Musiq.
Yes.
Uta conclude then mimi, ni conclude, You mulisha ni confuse mali nitamalizia.
Ah, unajiconfuse.
Say bye to guys then I conclude.
Ati I say bye to guys.
Yes.
Hey, your English.
Yeah.
Your statement.
Najua kizungu mimi kizungu nilipatana nayo kwa meli. Vile ilifika tu Kenya.
Heri wewe.
Nilikutanisha huko.
Ah, must be nice. Anyway, thank you so much for joining us.
Yes.
Thank you so much, Joy.
Thank you so much for having me. You guys are amazing.
Yeah, she's
Ni
She's nice.
Oh, thank you.
wazuri.
Yeah, she's
Thank you.
Yeah.
cute. Ni mali safi watu. Watu wa slide kwa DMs.
Ongeza volume.
Ameniambia niongeze volume, ni mali safi na watu wa slide.
Unajua Manu ana take notes.
Anyway.
But thank you.
Oh my lord. Anyway, oh guys, anyway.
Asante. Asante, asante sana.
But yeah, she's cute in person.
Yes.
Najua mnamwonea kwa screen, but she's cute in person, even in heart.
Yes.
Yeah, make sure you subscribe to her channel.
Thank you. Yeah, please.
Follow her for more. Amesema akona vitu more.
Yeah.
Zinakam.
Yeah, so and thank you so much for joining us. We love you. We appreciate you. It's a bye from me.
Yes, manze. Thank you manze for creating that time to watch the Look Show manze. Kama kawaida usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau comment, usisahau kulike. Ukisubscribe channel yetu Look TV, pia usisahau kusubscribe to Joy Wanjiru pale YouTube manze, na umfollow pia pale kwenye Instagram. From us manze, till next time, kunakuwa na performance zake but on Instagram TV. From us, it's a